E bana, Buba 7 Media hii hapa, tuko na Lody Music and of course tunapiga mastori machache sana, lakini mastori ya make sense kinoma noma. Lody, nakuaje ndugu yangu?
Shwari kabisa.
Unyama ni mwingi.
Mungu anasaidia.
Nimeenda kujua kitu kimoja Lody, wewe kwenye maisha yako huwa unaongea Kiingereza kwa asilimia ngapi?
Asilimia zote tu, japo sipendi kukitumia kilugha cha Kiingereza sana kwa sababu ya nchi yetu, lakini Kiingereza nakijua asilimia 100.
He, unakijua kweli mzee wangu?
Kabisa.
Mimi nataka tuongee Kiingereza sasa hivi and of course maswali nitakayokuuliza mawili kuanzia sasa hivi nataka uyajibu kwa Kiingereza, si ndivyo? Kwanza nataka kujua ni msanii gani ambaye wa kitambo ambaye ametoka kwenye game unatamani, unahisi au unatamani, una feel like huyu jamaa si angekuwepo anaendelea kufanya hadi sasa hivi, mbona jamaa anaua sana?
20%.
Percent why?
His melodies and the way he arranges these songs, he's doing great. And also, I really love his melodies. The melodies of 20% are the one that I always admire.
Bwana noma sana, lakini pia natamani kujua kitu kingine. Katika maisha ya kawaida kuna zile simu ambazo mara nyingi watu hawapendi kuzipokea. Wewe simu gani ambazo huwa hupendi kuzipokea?
Namba ngeni. Namba ngeni ndo sipendi sana, lakini pia mwenye nyumba.
Simu ya mwenye nyumba inaogopeka sana. Serikali inazungumzaga sana kupitia kwenye sekta ya afya kwamba bwana vijana mjikinge, mjikinge, mjikinge. Nataka nikuulize wewe Lody, kama Lody, unatumiaga kondomu mzee wangu?
Yeah, condom ni kinga, ni kitu ambacho tumeanza kuambiwa tangu tuko wadogo. Yani tunaona matamasha yale ya kinga. Kwa hiyo actually, lakini pia mimi ni mtu ambaye nimepitia chuo. Na pia tulikuwa tukiingia chuo, walimu wetu kipindi tuko sekondari wanakuambia ukiingia chuo hutakuta bango la speak English wala nini, lakini mabango ya ukimwi haya ni vitu ambavyo wana consider sana. Kwa hiyo tunajua hivyo vitu tangu tunasoma, na ni miongoni mwa watu ambao ni tuseme ni shabiki wa kinga, kwa sababu kinga, kwa sababu ndo maisha yetu.
Shabiki wa kondomu mzuri tu.
Unajua sisi tupo kwenye umri ambao tunajitafuta, umri ambao ndo damu changa, ambao tuna wazazi, tuna ndugu zetu ambao wanategemea, wanatuona hivi kwenye medias kama hivi. Kwa hiyo wanaamini baada ya miaka kadhaa utakuwa mtu fulani. Kwa hiyo unabidi ujilinde, unajua ile, kwa sababu watu wanasema, sio watu wanasema, tunaona ukimwi unaua, lakini sio ukimwi tu. Kuna magonjwa mengi sana, sexual transmitted diseases, STDs. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba ina affect vipi. Mimi na wanangu ambao nishawahi kuwaona, umeona bwana, na ndugu ambao nishawahi kuwaona. Kwa hiyo mimi mwenyewe najichunga sana, najilinda sana.
Sawa, kuna huu msemo mmoja wa wahenga. Unajua wahenga bwana, maneno yalikuwa mengi sana zamani. Wanasemaga kwamba mjomba ni mama. Nataka niambie wewe unakubali kwanza?
Na,
Mjomba ni mama kweli?
kwa sababu pia hata kwenye familia yetu pia inatumikaga sana. Yeah.
Kwa hiyo unakubali?
Mjomba ni mama.
Lakini kuna naamini una dada zako ambao tayari wamesha wana maybe wana familia, si ndivyo?
Yeah.
Sawa. Sasa kama mjomba ni mama, labda wewe tunaweza tukakuita labda mama nani? Maana wewe ni mjomba hivyo.
Kwa sababu mjomba mimi, kwa sababu na mpwa wangu ambaye anaitwa Daniel. Naonaga hata tukiwa nyumbani, hata mama hilo swala la mjomba ni mama analisemaga sana. Kwa hiyo mtu anaweza kusema mama Daniel. Kalipinga ya, kwa sababu tayari ni mjomba wangu, ni mpwa wangu tuseme.
Ndio.
Na mjomba ni mama. Japo anakuwa hana maziwa, hana hivyo, lakini ni mama tayari.
Sawa, kuna faida nyingi za kudeti na jirani. Na sikia watu wengi. Kwa upande wako labda unafikiria kwamba mtu akideti na jirani yake anaweza akanufaika na nini labda?
Mimi sionagi manufaa sana.
Au inakata.
Sababu inakata, sababu unaweza ukapata kazi mpya afu sababu jirani siku zote yupo, unajua. Ya, kwa mpaka mwanze kuviziana, sehemu unalipa kodi wewe, lakini kumuingiza mtu tena mpaka aanze kuvizia inakuwa ileti sana. Kwa hiyo mimi waga mara nyingi sana jirani zangu mimi waga sitiagi sound.
Sawa. Tuliona miaka miwili nyuma iliyopita Harmonize aliwahi kukutaja kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao pia anawafuatilia, anawapenda, anapenda kitu ambacho unakifanya. Lakini hatukuona labda mkifanya kazi ya pamoja, hatukuona ukaribu ukiongezeka zaidi kwenye mitandao. Labda ni kwa nini ambayo imekuwa hivyo?
Kwanza kabisa huwezi ukaona kila siku sababu mimi sipo kwenye lebo yake. Unajua unaweza ukamkubali mtu, kwa mfano mimi namkubali, kwa mfano hapa nimekutajia 20%. Ni brother ambaye namkubali sana, lakini sijawahi kubahatika kugumiana naye. Yaani in short mimi ni mmoja ambaye sijawahi kumuona 20% live.
Yeah. Kwa lakini ni mtu ambaye nasikiza sana ngoma zake. Kwa Harmonize kabla kukutana naye ni mtu ambaye anasikiza ngoma zangu. Shai kuambiwa na mtu akiwa karibu kwamba Harmonize anasikiza sana ngoma zako. Kwa hiyo nikasema ni kitu kikubwa. Nakumbuka kuna siku nikamcheki nikamwambia nataka nifanye naye kazi. Akasema sawa. Akasema nakumbuka Harmonize ni mtu ambaye anakuita akiwa na vibe ya kitu fulani kwamba humu Lody akifanya kitatoa kitu kikubwa. Kwa hiyo nakumbuka kuna kipindi alikuwa anaandaa album yake. Akaniambia niende. Nilivyoenda pale tukaongea. Nakumbuka ilikuwa album yake ya ile ambayo mpaka kuna nyimbo ya mwenyewe la jipe mwenyewe. Nilikuwa pale, tulikuwa pale wote na Harmonize. Nakumbuka ile nyimbo pia tulichangia vitu kwa sababu tulikuwa na, ilikuwa night, tulikuwa na producer Alright. Yani nilimpeleka pale producer Alright for the first time akutana na Harmonize, wakafanya ile ngoma. Kwa hiyo tukaongea vitu vingi sana ile siku. Hata pia yeye mwenyewe alikuwa ananiambia kwamba inabidi tusifanye ngoma tu mtu aone Lody Music feat Harmonize au Harmonize feat Lody Music, ngoma ambayo watu washazoea. Inabidi tufanye kitu cha tofauti. Watu wasichokijua ni kwamba tunawasiliana mimi na yeye. Ya, na namba yake na namba yangu. Tunawasiliana Instagram. Instagram ni sehemu ambayo Harmonize mara nyingi ukimcheki waga yupo active sana. Kwa hiyo watu wasione labda sio kila siku nitapiga picha na Harmonize. Yeah, actually kwa sababu kuna muda mwingine inahitaji mimi mwenyewe niwe labda nafanyia promotion ngoma yangu. Huwezi tena ukapiga ngoma na huwezi ukapiga picha na Harmonize, unatoka kabisa kwenye kufanya promotion. Kwa hiyo naamini kuna siku watu watakuja kukuta kitu kizuri kwa sababu tuna maongezi mazuri. Ingekuwa hatuongei nisingesema kwamba hakutokuwa na collab, lakini tunazungumza na kila siku tunaongea. Ni mtu ambaye anani respect na mimi namrespect, kwa kitu kitatoka tu, na kikitoka kitu ajue kitu ni kweli kinatoka. Yeah.
Sawa, kuna maneno mengi yanasemwa kwamba umehusika kwenye moja kati ya uandishi wa ngoma ya Jux na Diamond ambayo ni Enjoy. Labda hii inanifanya niamini kwamba umeshawahi kuandika ngoma zingine nyingi tu ambazo zilifanya vizuri pia kwenye game ya muziki. Unahisi labda kwa nini hawa watu ambao unawaandikia ngoma sio mara nyingi unafanya nao collab? Yaani hawakuweki kipaumbele sana kwenye collab na hivyo yani.
Collab pia ni kwanza kabisa sio lazima kila msanii afanye na mimi nyimbo. Mimi nimefanya ngoma na mabrother wengi sana. Shout out to my brother Barnaba. Nimefanya naye ngoma kwenye album yake na aliniweka kwenye album kabisa, kitu ambacho nilikipenda. Such a good thing, unajua. Ya, kwa tushai kufanya mule na niseme tu vitu vingi vimetokea. Kwa hiyo sio lazima kila siku labda ninavyotoa ngoma nifanye labda na brother fulani ndio tufanye ngoma labda. Hao watu ambao nawazungumzia nimefanya nao ngoma, nimewaandikia ngoma ni watu ambao nina ngoma nao. Ya, nimefanya nao ngoma, lakini kutoa ngoma na msanii mkubwa sio eti unaamka asubuhi tu unatoa tu ngoma kwamba out now. Mimi labda na Jux. Inahitaji mipango mingi sana. Chupa inabidi liwe tayari, unaandaa maclip yanaanza kwenda nini mpaka chupa inakuja. Kwa mfano kama Maua Sama na Nandy ngoma yao wanakwambia kila siku unaona kwenye comment ya Maua Sama Nandy anamwambia fumua video, inamaanisha tayari washa shoot ngoma ipo ndani. Kwa hiyo vitu vinahitaji mipango, strategies ndio kila kitu. Unafanya ngoma na msanii mkubwa ajulikane, basi umefanya na msanii mkubwa. Sio tena mtu unafanya ngoma kama umefanya basi labda umeshirikishana na kijana mwenzako ambaye ndo mnapambana mfike nafasi fulani.
Bana, nikukumbusha kwamba Lody Music tutakuwa naye kwenye siku ya ndoa pale ndoa, na tunasema ni ndoa edition maeneo fulani vya Mlimani City pale siku ya tarehe 26, kila kitu kitakuwa poa kinoma noma. Bana, apart from Lody Music tutakuwa na Dayo pia atakuwepo kwenye stage pale, atafanya makubwa sana. Na nikwambie tu kwamba kama hujapata tiketi yako nenda sasa hivi Urban Mega Store pale maeneo fulani hivi ya DIT chuo pale pembezoni kabisa na chuo na mwendo kasi pale, nenda kajipatie tiketi zako. Lakini pia ukija 7 Media pia utajipatia tiketi zako. Lakini pia wewe wasiliana tu na Nilipe app, ingia pale unaweza kupata tiketi yako na ukalipia vizuri kabisa. Mimi naitwa King DI, a boy from nowhere. Tukutane tena next time.